Na kwa kuwa kitovu cha ukombozi wetu kilitokana na Mau Mau, baada ya kuzungumza na mashujaa wa Mau Mau kutoka eneo la kati hapo jana na kupata maoni yao kuhusu iwapo wanajivunia jitihada zao katika ukombozi wa Kenya au la, sasa inaibuka kuwa kuna vita vya ndani kwa ndani baina ya wana Mau Mau.
Upande mmoja unaoongozwa na Elijah Kinyua au Jenerali Bahati unasema kuwa kuna wale wanaonuia kuchovya kibuyu cha fidia iwapo kesi dhidi ya Uingereza itafaulu.
Lakini upande unaoongozwa na Gitu wa Kahengeri pia umesimama imara na vazi la Mau Mau.
Carol Nderi anaendeleza msururu wetu wa tathmini ya Kenya baada ya miaka 50 ya uhuru.
Wapiganiaji wa Mau Mau wanatambulika kama kiungo kikuu katika kinyang'anyiro cha ukombozi humu nchini. Na kesi inaendelea hivi sasa dhidi ya mbeberu imejaza nyoyo za wengi na matumaini na uwezekano wa haki kutendeka hatimaye baada ya miaka na mikaka ya kusubiri kutambulika kwa jitihada zao. Ila uwezekano wa fidia kulipwa kwa waliodhulumiwa na Mwingereza unaonekana sasa kufichua nyufa zilizoko baina ya mashujaa hao wenyewe na vita vya ndani kwa ndani kuibuka. Katika mkutano ulioandaliwa katika ukumbi wa makavazi ya Nyeri na kuhudhuriwa na takriban watu 200 hivi, huku akiongozwa na Elijah Kinyua anayetambulika pia kwa jina lake la vita la Jenerali Bahati, kundi hili lilishutumu baadhi ya watu wanaodaiwa kujivika vazi la mashujaa wa Mau Mau,
Mau Mau sio watu, sio mpira wa kupigia uwanja. Kuna gurupu kidogo kidogo tunajifanya ati ni watu wanaongoza Mau Mau, na hawa watu walikuwa bado saliwa.
huku akielekeza kidole cha lawama kwa kundi linaloongozwa na Gitu Kahengeri, kundi linalojitambua kwa jina lilo hilo la Mau Mau War Veterans Association. Jenerali Bahati na wenzake wanadai kuwa kunao wenye wingi wa ubinafsi na hawazingatii maslahi ya wote,
Tunataka serikali yetu itusaidie kabla watu wangu kumalizika. Hata mimi naweza kufa kesho. You catch me, my daughter? Right. Hiyo wakati nazungumza hata machozi naweza tiririka. Kwa maana hawa watu waliumizwa. Na wale waliumiza watu wangu ni wao wanasema ati wanaleta pesa. Where is those people born after emergency time? Hiyo ni baya sana. Kama ni watu walikuwa hai, hata hangeweza pande ile ya kupigana na sisi.
huku akitaja kuwa mkoloni anastahili kuwaomba msamaha kwa dhulma walizopitia wapiganiaji.
Wakafanya wasichana wetu mbovu, kufanya mwili yao ya asili kuharibu na machupa na maji. We, maji moto kukamua. Na ndio wanajifanya ati ni sasa ni watu wa Mau Mau. Watulie na watulie, ni ndivyo nisema vile nasema mwandike hivyo. Na mimi nasema nikiwa na kiongozi mashuhuri. Na mimi nilipigania msituni miaka 7. Unitazame uone uzee yangu kama ni sawa ama si sawa.
Mzungu amekiri kwamba takribani bomu 50,000, 50,000 tons of bombs ziliangushwa huko Nyambene, Aberdares, Nyandarua siku ya leo na huko Mlima Kenya.
Lakini Gitu Kahengeri tuliyezungumza naye kwa njia ya simu alijitambua kama mtetezi wa Mau Mau wote kwa jumla na ana haki ya kufanya hivyo kwa kuwa yeye pia alihusika kwenye vita vya ukombozi. Gitu wa Kahengeri alieleza kuwa amejaribu kutafuta upatanisho na kundi la Jenerali Bahati lakini ameambulia patupu. Bahati na wenzake katika mkutano huo walikosoa watetezi wa haki za kibinadamu kwa namna wanavyoendeleza kesi ya Uingereza.
Tunasahau human rights ya Kenya na Uingereza kama vile tulisahau kunyonya matiti ya mama. Ndikwa riu. No ũranjũria rĩu na ndĩ Kenya.
Uchaguzi wa maafisa wa kundi hili utaandaliwa tarehe 29 Juni na wametoa tahadhari kwa wale wanaodai kuwa Mau Mau halisi kutodhubutu kuhusika kwenye uchaguzi huo. Na japo makundi haya ya Mau Mau yanaonekana kutofautiana kile ambacho wanahitaji na kile wanaitisha, na ambacho ni cha msingi ni hela zitakazolipwa kwao kama fidia kutoka kwa serikali ya Uingereza, ikiwa ni pamoja na kutambulika na serikali ya Kenya.
Lakini itarahisisha kesi yao zaidi iwapo pengine wataweza kuzungumza kwa sauti moja. Carol Nderi, KTN, Nyeri mjini.